Hapa niko manispaa ya Bukoba. Kilichotokea bwana usiku wa leo mpaka asubuhi, we mwenyewe maji unayaona, alamungia na alamuzika. Atakayemuzika ndio yule atakayemuungia. Kiswahili bwana siko vizuri sana. Katika hilo bwana utanisamehe. Lakini kuhusiana na maji inavyoonekana, watu walioko bondeni, labda ushauri tu. Kama unajua ulijenga kwenye bonde au uko kwenye mkondo wa maji, kwa upande huu hapa wa Bukoba, upande wa Kagera, ni kwamba kila kitu bwana kwenye mkondo wa maji utaondoka. Kama hutaki kuondoka, basi utarajie madhara makubwa kwamba maji yamekwisha chukia. Mito yote, kuna mto unaitwa Ngono Gwaijwile, kuna mto unaitwa Kagera tayari Gwaijwile, kuna mto unaitwa hapa panaitwa bonde la mto Kanoni tayari kama unavyoweza kuona hapa.
Kuna madhara yoyote ambayo umeyashuhudia mpaka sasa hivi?
Madhara ni makubwa. Kuna ndugu yangu hapa Senene kabisa, Senene hamna kitu hapa. Madiaba na madiaba hapa tayari yameondoka, kwamba maji yamefurika kabisa kabisa mpaka juu ya dari. Mimi bwana naitwa researcher Isaac. Kuhusiana na masuala ya Kagera, mimi nafanya tafiti the Western Region of Tanzania, tradition and culture. Kwa Kiswahili sasa. Mimi nafanya tafiti maumbile asili na kale. Ina maana kwa Kihaya, kwenye lugha ya Kihaya niko vizuri. Hizi mvua zinazoendelea kwa sasa kwa Kihaya zinaitwa etoigo. Lakini toigo yenyewe hii ina AKA yake wanaita kaibisamfura. Ina maana mvua hizi kaibisamfura, ina maana mvua inanyesha ikatiki. Kama mtu ni muungwana sana, anaweza kutoka kwenda kwenye shamba la mtu ukakuta yuko na shokole mfuma. Yani anachimba viazi kwa mtu, anakuwa naiba. Maneno ya mwisho kabisa, yani mwisho mwisho kabisa kuhusiana na masuala ya COVID, mimi sio msemaji, lakini haya maneno nayasema kwa sababu ni mbigambe binjao bigamba kwa lazima. Kama unaona sehemu chafu chafu usiguse, alafu keep a distance. Kunawa ni endelevu, ikiwezekana tutaoga na kuoga. Maradhi haya tikai kumanya bouncer, COVID haimjui bouncer mjuao. Hata kama una kifua kama tembo, hii COVID yenyewe inakupitia tu. Umeelewa? Mima ya kwangu ni hayo.